Kilio cha George David Kampista huwa anasema wachezaji wazao wakiwa wengi, huwa anaamini kwamba ubora wa Yanga unapungua, na hii kelele alianza kuzipiga tangu msimu uliopita. Sasa leo hii ukijaribu kutazama, kuna baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu watakuwa wakikosekana.
Yes.
Bado wewe unaamini wachezaji wengi wa kigeni wa Yanga ndiye ambao wamekuwa wanatengeneza quality, na pindi wanapokosekana matokeo yamekuwa yaende vizuri. Mfano kwenye mechi yao dhidi ya Namungo ile sare, watu walimcount bwana, unaona Aucho leo, Aucho leo hayupo, ndio maana imekuwa hivi.
Yes. Sawa. Kwanza Ibra nitapingana kidogo na Omari katika mifumo kwa sababu wanasema mchezaji mzuri huonekana pale kunapotokea nafasi. Mfano leo hii watu watamjaji Ibra Kasuga kwa sababu Goza hayupo, kwamba leo ndo utaonyesha kiwango chako.
Kiwango chako.
Unaelewa eh? Kwamba opportunity inapatikana pale mtu ndo anapata kuonyesha nafasi yako, kwamba wewe ni nani katika sehemu husika.
Nafasi yako.
Simeelewa vizuri?
Yeah.
Tuanze na rekodi. Yanga na Biashara wamekutana kwenye kombe la FA nadhani mara mbili.
Mara mbili.
Moja ilikuwa na ile ya Zahera ambao Waziri Junior Shentembo alikuwa Biashara, uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu zikaenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, Young Africans wakavuka wakaenda kutoa na Singida United kule na Mfua Stadium. Msimu uliopita tuliona Al Hassan Mwinyi Tabora, Young Africans magoli ya Deus David Kaseke, si ndio?
Sasa, yeah.
Sawa. Kwenye leo kwa hiyo Biashara wanaingia wakiwa hawana rekodi na Young Africans kwenye michuano ya FA. Hilo la kwanza tunaweka sawa, si ndio? Lakini la pili tuenda kwenye kikosi. Nakumbuka katika mifumo ambayo makocha walitumia 3-5-2. Mfumo wa kwanza niliuona kwa mwalimu Kinafiri alipokuwa na Mbeya City, ile akina Tumba Luiswedi, Majaliwa, Kassim Majaliwa.
Kumbe hii tunamsifia Conte, kumbe kina Phil alishafanya hapa.
Kinafiri alifanya. Tuna taratibu kwa Tanzania nazungumzia.
Kwa asa sikuwa tunaona ajabu, kumbe Bongo hapa watu walisha apply.
Yes. Baadaye akaja kuifanya hivi Masud Juma, kocha Irambona ndani ya kikosi cha Simba, Asante Kwasi Jian.
Yes, nakumbuka akiwa na kina Asante Kwasi na wakina Gian pembeni. Hivi vile wakina Kapombe ndio walikuwa wanatusubiri kwenye ile system
Lakini wanatusubiri. Lakini pia kumbuka hata mwalimu wa zamani wa Mbao Etienne Ndayiragije, fainali ya Simba ya mwaka 2017 alifanya hivyo pia, kuchezesha mabeki watatu na wachezaji wawili.
Etienne Ndayiragije akiwa namba Dodoma pale.
Kwa nini nimeanzia mbali? Natamani leo Nabi angekuja na formation hii. Nyuma aanze na walinzi watatu.
Watatu. Tupe nani na nani?
Paul Godfrey Boxer, Bakari Nondo Mwamnyeto na Baka.
Na Baka.
Alafu ile safu ya pale mbele, kwa sababu
Bana, hao watu watatu nyuma Msumi.
tunaenda taratibu. Alafu wale watu watano mbele, Morocco awe pembeni kulia kama wingback, kwa sababu huyu atakuwa anashambulia, atamsaidia huyu mlinzi wa huku wasio anapanda sana kwa ajili ya nani?
Tuwekee wa juu pale. Kama wing back.
Ya Paul Godfrey Boxer.
Na kwenye system ya mabeki watatu nyuma huwa wanasema mmoja lazima awe full back, eh?
Wakati kushoto.
Ana
Yes.
Yes.
asili ya full back.
Yes.
Ndo maana zile fullback zote tatu nimeziweka backline.
Backline.
Boxer, Mwamnyeto, kaka mkubwa pembeni akae Baka. Alafu mbele hizi wings za kushoto na kulia akae Morocco pamoja na Faridi.
Na Faridi.
Faridi ambaye atakuwa anamsaidia Baka huku upande wa kushoto. Wakati huku Morocco atakuwa anamsaidia Boxer. Lakini hawa watu watatu hapa, Bangala, Aucho na Faisal.
Bwana we.
Wakati mbele wanaweza wakasimama watu wawili, Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido kwa sababu ya form. Ingawaje mimi always katika form yangu napenda sana wacheze two strikers. Kwamba lesa usema mjaribishe Makambo, mweke pamoja na Paten na Mayele waweze kusimama kwa pembeni kwa pamoja.
Na Mayele.
Lakini kutokana na form nzuri ya Saido lazima uende na Saido aweze kukaa pamoja na nani? Na Mayele.
Na Mayele.
Naamini kuna kitu kinaweza katokea katika fomu hiyo.
Sasa mwanangu Msumi ilo kosi ulilopanga
Majani.
Na
kama dabi.
ukiangalia na t-shirt yake unapata wasiwasi kabisa.
Alafu hiyo t-shirt hiyo. Bwana, hii ni Kipenga Xtra, tuko hapa ndani tunapewa nguvu.